Ndugu waheshimiwa, kwa vikundi vile ambavyo bado vinadaiwa kwa kanuni hii sasa ya 2024, vikundi hivi vile tutaanza kuvipa notisi ya siku 7, na baada ya hapo tutavipa notisi ya siku 30, na baada ya hapo tutawapeleka mahakamani. Ndio maana tukaona kwamba tuwapitishe kwenye kanuni hii ili mtakavyoona kwamba kuna vikundi vya nyuma vinaanza kupelekwa mahakamani, msije mkashangaa kwamba ni utaratibu upi huu. Kwa kanuni hii sasa mikopo yote ambayo imekopeshwa lazima irudi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kabisa kwa mikopo ambayo imetolewa katika halmashauri yetu, kama unavyokumbuka awamu hii tumetangaza kutoa mikopo yenye takriban bilioni 1. Tunaamini vikundi vyote vikirejesha, tutakuwa na wajasiriamali wengi ambao watakuwa na mitaji ya kutosheleza wenye kutekeleza miradi yenye tija. Tunaamini katika kufuatilia vikundi, kuna baadhi ya vikundi tulikuwa tunakifuatilia mara tunaambiwa vimesambaratika, lakini kiuhalisia wakati wanaomba mikopo hiyo walikuwa pamoja. Niwasihi ndugu waheshimiwa, vikundi vyote sasa ni wajibu kurejesha kiasi wanachodaiwa. Hizi fedha zikirudi hazipelekwi taifani wala hazipelekwi kwenye halmashauri nyingine, zinarudi kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali walioko ndani ya wilaya ya Hanang. Kwa hiyo kwenye kanuni hii pia imeainisha aina ya mikopo. Mikopo midogo itaanzia kuanzia 500,000 hadi bilioni 9,999,999 kwa kanuni hii. Mikopo ya kati itaanzia milioni 10 hadi milioni 49,999,999, na mikopo mikubwa itaanzia milioni 50 hadi milioni 150.
Kwa hiyo mimi nafikiri hili limekaa vizuri na tunashukuru kwa ajili ya maelezo na maelekezo na semina hiyo, na maeneo machache yaliyosalia tutaendelea kuonana ofisini ili tulinde mipaka yetu, tufanye kazi yetu kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na serikali yetu tukufu. Na mimi niombe kama nilivyotangulia kusema, diwani ni mwakilishi wa wananchi na halmashauri inaundwa na madiwani na wataalamu. Wataalamu wasijifiche nyuma ya madiwani. Tutoe mwongozo sahihi, nafasi ya diwani apewe diwani, lakini nafasi ya kitaalamu ifanye kazi yake.